Nimekuta timu nzuri, tumekaa baada ya kunipokea, nimepata taarifa ya majukumu ya wizara. Nitumie nafasi hii nimshukuru pia aliyenipa kijiti, Mheshimiwa Profesa Mbarawa, kwa kazi nzuri ambayo aliifanya katika hiki kipande cha Wizara ya Ujenzi. Sasa nimepokea kijiti kutoka kwake. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais na dhamira yake wote tunaijua, ni kuhakikisha kupitia Wizara ya Ujenzi tunaendelea kutoa huduma bora kwa Watanzania kupitia TANROADS, kupitia TBA, kupitia TEMESA na taasisi nyingi ambazo tunasimamia ndani ya Wizara ya Ujenzi. Mimi niwahakikishie Watanzania dhamira ya Mheshimiwa Rais kupitia wizara hii ya kuendelea kuhakikisha mawasiliano ya barabara nchini, barabara zinazounganisha mikoa yetu ziwe ni za lami. Upande wa maintenance tutajipanga vizuri kuhakikisha road fund, kila senti inayoingia kwenye mfuko huu inaenda kwenye kusimamia marekebisho au maintenance za barabara. Lakini vile vile miradi yote ambayo inatekelezwa chini ya wizara hii, nimhakikishie Mheshimiwa Rais pamoja na Watanzania tutaisimamia na kuhakikisha tunapata thamani halisi ya fedha hizo. Kwa hiyo nitoe wito kwa watendaji wote ndani ya wizara hii na taasisi zake, tuwe wabunifu, tufanye kazi kwa ushirikiano, na masuala ya kukosa uaminifu, masuala ya rushwa kwenye utendaji ndani ya wizara hii, iwe ni kwenye manunuzi, iwe ni kwenye kusimamia wakandarasi na uzabuni, yana zero tolerance kwenye wizara hii. Ninaamini nimekuta timu nzuri, tutashirikiana ili kuhakikisha wizara hii inazidi kuwa ni wizara ambayo inaishi na kusimamia yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda yasimamiwe na wizara hii, na kwa ufupi ni utoaji wa huduma bora kwa Watanzania kupitia taasisi tunazozisimamia. Bado ninayo fursa ya kutembelea taasisi kujua mafanikio, wanafanikiwa wapi, changamoto ziko wapi, na kazi yangu ni kuhakikisha ninashirikiana na Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na watumishi wote kutatua changamoto hizo na kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama CCM ilivyowaahidi Watanzania kupitia ilani ya 2020 2025. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha ahadi hizo kwa Watanzania kupitia wizara hii, na kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, tunazisimamia na kutoa huduma bora kwa Watanzania.